Here's a story we spoke about earlier. Safe learning in an open air classroom under a tree is really not torture enough for pupils at the Lorubai Nursery School in Laikipia County. The pupils have to dodge marauding elephants that sometimes disrupt lessons. It's unimaginable. But this is the sad state of affairs at that nursery school in Laikipia North. And KTN's senior reporter, Carol Nderi, was in Laikipia and brings us the following story.
The desire to quench the thirst for education has seen these eager children troop to the Lorubai Nursery School in Laikipia North, despite numerous odds that face them. No desks to speak of, and they have to make do with the bare sandy ground despite the scorching sun that makes the sand extremely hot. The vagaries of weather render learning at Lorubai almost impossible, as told to us by their teacher, Rebecca Chelly. This teacher also serves as the head teacher, the clerk, accountant, you name it.
Saa hii unaona kama wakati kama ya mvua sasa, tukiona tu mawingu iko imeanza kuwa mzito, tunaanza kutawanyika kwenda manyumbani. Upepo tena naye inatusumbua.
Imagine this. From time to time, they have to dodge elephants that abound in this vast region. Rebecca recalls a time when she had to quickly gather the children and scamper with them to safety, away from the open-air classroom that was in the way of the elephants.
Tulikuwa pale, wamama wakaona ndovu zikipita hivi kwa ile boma. Wakaanza kukimbia mbio, wakakuja sasa ndio tukaanza kusanya watoto haraka haraka tukakimbiza kwa hii boma. Sasa unaona na kuna watoto wadogo sana ambao hawataweza hata kukimbia.
The biting drought in parts of Laikipia County is yet another problem that they have to deal with. The hunger pangs often play havoc with the concentration of these children in class.
Ukame imetulemea sana kwa sababu sasa kama maji, kwanza maji ndio tuko na shida nyingi sana. Hata mtoni maji imekuwa kidogo. Sasa mpaka tunaenda mtoni, ndovu ndio hiyo imekuwa nyingi, sasa hiyo shida kubwa sana.
Iko watoto wengine nashinda kuenda shule kwa ajili ya njaa. Mama natafuta pesa ya shule, natafuta ya watoto, mpaka nasema wacha hii watoto yangu natoka kwa shule. Kwa alafu mimi napambana kwa tumbo peke yake.
Hata ile pesa walikuwa wametuahidi bado tu tunangoja.
The management of nursery schools has since been devolved to the county level, and the question that begs is, what has the Laikipia County government done for these pupils?
Mshahara ni shida juu sasa unalipwa kama kidogo kidogo, iko wakati unaambiwa leo kwa soko unapatiwa pesa kidogo nusu, hawalipi yote safari moja ambayo itakusaidia. Ilikuwa ni Jumatano nikapatiwa shilingi 1000. Sasa nikaona heri tu niendelee na hao watoto kwa sababu sasa nikiacha na niende tu nikae nyumbani bure, wacha tu nikae nivumilie tu kuwafunza.